Nikianza kwako, Simba wanaitaka nusu fainali.
Naam.
Unawaona Simba nusu fainali ama ni ndoto ambayo wanaiota kila kukicha? Nitakuja kuweka taswira baadaye baadaye
Nafikiri kama watajitahidi na kucheza kwa 100% inawezekana wakafuzu na kuelekea hatua ya nusu fainali, lakini wanakwenda kukutana na kisiki cha mpingo kwenye soka la bara la Afrika, kwa sababu hawa ndio mabingwa wa kihistoria wa ligi ya mabingwa barani Afrika, na ni moja kati ya timu ambayo inajua namna ya kucheza michezo hii ya mtoano.
wa kihistoria,
Inawezekana Ahli ukawafunga nyumbani kwao, lakini wakaja nyumbani kwako, kama kuna kitu wanakihitaji wakaja wakakufunga. Nakumbuka
au ukashinda kwako na ukienda kwake akakupa za kutosha.
yes. Yeah. Nakumbuka kuna mechi moja ilikuwa dhidi ya AS Vita. AS Vita walishinda pale Cairo.
Yeah.
Lakini katika mchezo wa mwisho ambapo Ahli wanatakiwa kushinda ili waweze kufuzu kuelekea hatua inayofuata ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, wakashinda pale Kongo. Kwa hiyo ni timu fulani ambayo iko na uzoefu fulani wa kucheza katika michuano hii. Kwa hiyo Simba ni lazima waongeze jitihada kwa 100% ili waweze kuwatoa Ahli kwenye hatua hii ya robo fainali, kwa sababu hautokuwa mchezo mwepesi. Naamini hata viongozi wa Simba wanajua kwamba wanakwenda kukutana na moja kati ya timu bora barani Afrika. Ni mechi ambayo inahitaji upambanaji wa hali ya juu ndani ya uwanja na nje ya uwanja.
Naenda mbali zaidi, Ahmed Ally akibainisha mara ya mwisho Al Ahly kuishia robo fainali ni 2018-19 ambapo mechi ya mzunguko wa kwanza Al Ahly alifungwa 5-0 na Mamelodi Sundowns.
Yeah, na Mamelodi, yeah.
Mechi ya marudiano Al Ahly akashinda bao 1-0. Nini hoja ya Ahmed Ally hapa? Anasema kuwa mechi yetu na Al Ahly tunapaswa kumaliza kazi hapa nyumbani, yaani inaishia hapa. Unafikiri ni kazi gani ambayo anapaswa kuimaliza Hans?
Ni kufunga idadi kubwa ya mabao. Ya, kwa sababu Simba hawajawahi kuwa na shida kushinda katika uwanja wa Mkapa na hususan katika hizi knockout, kwa sababu hata msimu uliopita dhidi ya Wydad Simba walifanikiwa kushinda bao 1-0. Lakini kimsingi kama wangekuwa wakatili mbele ya goli wangeweza kupata hata mabao matatu. Nakumbuka kuna chances kama tatu hivi ambazo waliweza kuzipoteza. So walivyokwenda away nao walifungwa 1-0, wakaenda kutolewa kwenye mikwaju ya penalty. Ina maana kama wangeweza kumanage kushinda hata 2-0 nyumbani, Simba walikuwa wanaenda nusu finali. So kinachohitajika sio kushinda tu, ni kushinda kwa idadi kubwa ya mabao, ili unapokwenda katika mchezo wa marejeano uwe na advantage ya kutosha, kwa sababu goli moja sio goli. Yaani huo ndo uhakika. Na kimsingi lazima tukubaliane, Simba ya kipindi cha nyuma miaka 5-6 iliyopita ilikuwa kwenda ugenini kwao wanapoteza kwa idadi kubwa ya mabao. Walifungwa na Al Ahly sio mabao 5, wakafungwa na AS Vita mabao 5, wakafungwa na Platinum away ile ya kina Chikwende. Ilikuwa ni kufungwa away. Lakini kimsingi jinsi ambavyo wameendelea kuishi kwenye haya mashindano, hata kama Simba wanafungwa ugenini, lakini sio idadi kubwa ya mabao. Yaani utakuta wanafungwa 1-0, wanapata sare away. Ina maana wametoa lile gap la kufungwa mabao mengi away, wamelishusha mpaka limekuja kufungwa bao 1 au kupata sare. Kwa hiyo wanaweza pia kwenda away wakakompiti dhidi ya Al Ahly. Lakini kama unakompiti dhidi ya Al Ahly lazima uwe na mtaji wa kutosha hapa nyumbani.
Kwenye challenge yetu hiyo tunafanyaje?
Ya wachezaji, kwanza nafikiri hizi challenge zitakuwa kama zinawavunja nguvu mashabiki wa hizi club. Zinaweza zikawa zisiwe challenge zenye afya sana kwa ajili hizi comparison tunazozifanya, hao wenzetu wametuacha mbali kiasi fulani, na ndio maana
Lakini ndio uhalisia.
Ndio uhalisia.
ndio
Lazima ndio uhalisia wenyewe. Ili kama unaenda vitani ujue silaha hii niichukue, silaha hii niiache.
uhalisia, lakini ujue kabisa kabisa
Adui yako yuko namna hii. Kwa hiyo namna ya kwenda kumkabili lazima uende na silaha nzito. Kama silaha nzito huna, lazima udabo.
Na hizi timu lazima zizungumzwe kwa maoni tofauti tofauti.
Ni kwamba hazina afya kwa ajili ni yani uzito wa mpishano wa hizi club ni mkubwa sana.
Ndio.
Unajua kuna zile club ambazo zinapimika, unaweza kusema kwamba hapa kuna comparison, lakini kuenda kuipima Ahli na Simba ni mbingu na ardhi. Ahli ni wazito sana kwa Simba. Kwenye kikosi ambacho walichokuwa nacho Simba, inawezekana Ahli ukawaambia Nendeni pale Simba kanyofoeni mchezaji ambaye tunamtaka. Inawezekana Ahly wakwambia si hatuhitaji hata mmoja hapo. Ahly wana hiyo jeuri ya kukwambia kwenye kikosi cha Simba umetupa sisi fursa ya kwenda kusajili hapo, lakini inawezekana sisi hatujaona mchezaji yoyote ambaye anaweza akatufaa akaja aka challenge kikosi chetu.
Mfano mdogo Miquissone ambaye alitoka Simba kwenda Ahly kule.
Yes. Na ile performance ambayo alikuwa nayo Miquissone kipindi kile, simuoni mchezaji yoyote wa Simba ambaye anaweza akagusa ile level ambayo aliiset Miquissone kwa kipindi kile.
Yeah. Yeah.
Lakini Miquissone huyo huyo alienda Ahly, maisha yake hayakuwa mazuri kule, kupata namba ikawa ngumu sana, akatolewa kwa mikopo na vitu kama hivyo mpaka akarudi huku. Kwa hiyo unaweza kuona hiyo level ambayo Al Ahly waliokuwepo nayo. Kwa hiyo sioni kama ni mlinganisho ambao upo fair. Ahly ni wazito sana kwa Simba na sidhani kama kuna mchezaji yoyote ambaye anaweza akatoka kwenye kikosi cha Simba alafu akawa na ile guts ya moja kwa moja kwamba mimi naweza nikapata namba kwenye kikosi cha Ahly. Mchezaji ambaye labda kwa kiasi fulani ambaye anaweza akapambania nafasi labda ni Henock Inonga. Henock anaweza akaenda pale akaipambania nafasi kama akiamua kuwa serious kweli. Tumeona performance yake kwenye AFCON na nafikiri kwa sisi wa Afrika kipimo kikubwa kabisa kwetu sisi ni michuano ya AFCON. Ndio michuano ambayo inakutanisha timu ambazo ni imara kushinda michuano yoyote ile. Kwa hiyo kama mchezaji akienda kuweka performance yake nzuri pale, anakuonyesha kwamba anaweza aka challenge kwenye hizi club ambazo zinapatikana ndani ya Afrika. Kwa hiyo Henock at least, na tena sio 100%,
Anaweza akafikiriwa kuingia kwenye kikosi.
anaweza yani kidogo anaweza akafikirisha viongozi wa Ahly kwamba hem tuangalie nafasi ya Henock Inonga.
Tumsimamishe huyu kat pale.
Lakini na yeye anaweza akaenda pale na nafasi yake ikawa ngumu vile vile. Kwa hiyo sioni mchezaji yoyote kutoka Simba alafu ambaye anaweza akanishawishi mimi moja kwa moja kwamba
Sababu 1095 za Samia.